Kama ulikuwa haujui, kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo ameshare taarifa ambayo inamuonesha akiwa nyumbani kwao Kigoma, ambapo ameshare video ambayo ameambatanisha na taarifa ya kwamba amenunua nyumba ya baba yake mzazi. Baba Levo ameandika kwamba nimenunua nyumba ya baba yangu, nimeona ni vyema kuwalipa ndugu zangu ili urithi wa baba yangu ubaki mikononi mwangu kuliko kumuuzia mtu mwingine nyumba yenye historia kubwa maishani mwangu. Na kwenye uwanja wa comment wameonekana watu mbalimbali wakimpongeza, akiwepo Romy Jons ameandika wacha ala waoneshe waliokuwa wanakuona huna akili. Wengine akawa ameandika Maulidi Katanga akaandika nyumba ikiisha tu sisi kama ndugu tunarudi kudai urithi wa mzee. Sasa angalia video hizi ambazo Baba Levo amezishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, usikie anachokisema, halafu utaniambia mtazamo wako ni upi hapo chini kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Naitwa Bishop Jilangila.
Ebale tunabomoa, au sio bwana? Bomoa na kuboresha zaidi, kutengeneza kitu kizuri zaidi. Mwanga Kigoma, au sio bwana? Aisee, mwanangu, natakiwa basi tutoke, hii inatakiwa ishuke leo. We don't have time. Kesho tunatakiwa maana japo watu wabebe maudongo yaondoke, tunajenga ofisi. Bana niambie. Nani imeeleweka hiyo? Simeeleweka. Nyumba umeshasema mko wengi na siona wengi.
Kila mtu ana ya kwake.
Hapo unahitaji watu zaidi ya 20. Mimi naenda kuchukua, naenda kulipia mawe, watu walete mawe kwa ajili ya msingi.
Fanya kazi wa Kigoma. Nilipanda hiyo ndio ilikuwa mbovu. Nimepanda kama mweu. Unajua kupanda kama mweu.